Twende moja kwa moja kwa Hassan Mugambi, anafuatilia kisa kimoja ambapo maiti ya Mildred Odira imeweza kupatikana baada ya siku kadhaa, alikuwa amepotea siku ya Jumanne. Aweze kutufahamisha mbivu na mbichi kuhusiana na kisa hicho. Hassan Mugambi, tueleze zaidi kuhusiana na kupatikana kwa maiti ya dada huyu.
Naam, shukran sana Nimrod. Tuko hapa katika hifadhi ya maiti ya City ambapo mwili wake umepatikana hii leo, na sasa nitajumuika na nduguye ambaye alikuwa miongoni mwa wale ambao walijifikisha hapa katika familia yake ili kuweza kutafuta tu kabla ya kuendelea kutoa wito kwa Wakenya kuendelea kutafuta dada yao, lakini wakapata kwamba ni kweli kwamba alikuwa amefariki na ni jinsi ambavyo mwili wake uko ni kwamba alikuwa ameuawa. Kwanza kabisa shukran sana kwa kuzungumza nasi, alafu tueleze tu kwanza jina lako, alafu utuambie mlimpata akiwa katika hali gani,
Asante, mi naitwa Carrington Ogweno. Tulikaa jana jioni kama familia, tukakubaliana kabla tujafanya chochote, kesho asubuhi turaukie Moi City Mortuary tuangalie kama yani, ingawa Akinyi alikuwa hapa. Yenyewe tulikuja asubuhi saa 2:30 tulikuwa tumefika hapa, tukapelekwa hapo kwa mochari, tukakagua mwili, tukapata enyewe aliuawa ile siku alifaa aende hospitali. Sasa mwili ililetwa hapa siku ya tarehe 29 asubuhi. Naam,
na labda mwili wenyewe kama umepata kuona uko katika hali gani.
hali mbaya juu ni kama alidungwa na kitu hapa kwa kichwa, akawa na deep cut kwa forehead. Ukiangalia hapa pia alidungwa na kakitu sharp. Alafu ukiangalia hapa kwa kiuno pia ilikuwa ni kama alikatwa kiuno ikielekea kwa kitovu. Alafu huyu jamaa ni kama alimbeba akampeleka tena kwa barabara, gari ikapita juu yake. So ukiangalia miguu zote mbili zimevunjika vunjika. Swali tunajiuliza kama familia, alifanyia huyu nini akuje kumua kiunyama? Ya pili, ilikuwa pesa ngapi Milly alishindwa kulipa, ambapo ingeshita familia kulipa, ndipo akuje amue kiasi hicho? Hatujafurahia, hatujafurahia.
Poleni sana kwa yale yaliyofika, na Mungu aendelee kuwapatia nguvu wakati huu wa majaribio.
Asante.
Asante.
Wito
Wito wenu labda?
tunaomba Wakenya waombee hii familia. Ni hali mgumu sahii wako, lakini with prayers all is possible. Tunahitaji maombi na tena tunataka justice kwa kifo ya Mildred Odira. Tunahitaji justice. Asante.
Asante sana. Naam, Nimrod, kama ulivyosikia huyo ni ndugu yake anasema kwamba waliweza kujifikisha hapa katika hifadhi ya maiti ya City kutafuta tu iwapo kweli mwili wake unaweza kuwa ulikuwa hapa, ili waendeleze sasa wito zaidi wa kumtafuta Mildred Odira, lakini wakaweza kupata kwamba kweli alikuwa ni mwenye kuuawa, na kama alivyosema ndugu yake aliona maiti ya dadake, anasema kwamba aliona kwamba ilikuwa na majeraha ya hapa na pale na kuashiria kwamba huenda aliuawa kinyama kabla ya kuwekwa barabarani ambapo gari liliweza kumgonga na kuvunja miguu yake. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri hapa na tutakuwa tunazungumza na baadhi ya wachunguzi, na iwapo mwili ule utafanyiwa upasuaji hii leo, basi tutakuwa tunapata ripoti kamili ya nini haswa ilisababisha kifo chake. Lakini kabla ya kufika hapa ama kabla ya wakati mfupi uliopita, tumemwona Millie Mabona akiweza kufika hapa, mbunge huyu ni mbunge wa Millie wa Odira katika maeneo ya Mbita. Kwa hivyo amekuwa hapa na atakuwa na familia na pia vile vile kabisa tutakuwa tunasubiri kuona iwapo atatuzungumzisha kama tukiwa bado tunasubiri hapa mlangoni mwa City Mortuary.